Vijana wenzangu wakishusha nondo kwa namna hiyo. Bwana, tazame mengineyo. Tibaijuka, uamuzi huu wa Trump WHO, yani huu hatari kwa Afrika, AU ikutane haraka, atoa tahadhari ARV kuadimika. Bwana aliandika kwenye mtandao wake wa X kuhusiana na Donald Trump, rais wa Marekani huyu, ambaye yeye bana amesema na mpango wao ule wa kujitoa WHO, huku pia kusitisha baadhi ya vitu, na nikaona mengi yameandikwa na Nipashe pia wameandika hapa kuhusiana na hilo, na Tibaijuka akitoa tahadhari bwana kuhusiana na ARV. Nilipiga story na moja ya kiongozi wa masuala haya. Bila shaka kama wakula utajua kusikia nini hasa ambacho tukizungumza. Tibaijuka yeye asema uamuzi huu wa Trump WHO, yani huu hatari kwa Afrika, AU ikutane haraka kujadili. Kwenye mtandao wake alichambua hiyo, atoa tahadhari ARV kuadimika, na hapo kumekuwa na mjadala mkubwa, lakini kwa sasa ni uache. Bwana, gazeti ya Nipashe pia limeandika hapa, mkutano wa nishati Tanzania ya wakuna bwana vigogo WB AFDB, iko hapo habari, picha kimeonyesha pia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza hapo na Rais wa Benki ya Dunia Bwana Ajay Banga, wako hapo kwenye ukurasa wa mbele kabisa. Lakini pia bunge laanza vikao, muswada kuongeza likizo kina mama wanaojifungua bwana njiti kujadiliwa. Leo vikao vinaanza rasmi. Lakini pia nimeona abiria wavunja geti na kulitumia daraja Kigongo Busisi kabla kukamilika ujenzi, imeandikwa ukurasa wa mbele. Lakini pia serikali bwana apongeza moja ya benki, imeandikwa hapo kupitia gazeti la Nipashe. Nimalize na gazeti la Uhuru kabla ya kwenda kwenye michezo. Lenyewe limeandikwa Kikwete aifunda mamlaka ya rufani zabuni za umma, iko hapo. Lakini pia bwana nimeona kuhusiana na Rais Samia kuwaongoza marais mkutanoni leo hiyo. Dr. Nchimbi ahimiza nguvu ya pamoja ushindi wa CCM, wakati Abdullah ataka wapenda maendeleo kuunga mkono ujenzi wa miradi. Kuna story moja niliona kutoka kwa jirani zetu, nikasema hii niipitie, alafu tuende zetu kwenye michezo. Muhimu sana hii kusikia maoni ya wadau alichokizungumza kamanda. Bwana, hii iko hivi. Ni rais wa Uganda Yoweri Museveni, yeye amezitaka benki kuacha kutoza tozo kwa wanufaika wa mfuko wa mpango wa maendeleo. Yaani Museveni apiga marufuku makato fedha kwa wananchi. Wananchi marufuku bwana kutozwa. Babu wa Shamba, umesikia kwa Museveni huko? Yaani kutozwa tozwa hivi na nini, wananchi marufuku. Sikuchunganishi lakini.
Nimesikia, ila yule ni rais. Kama ni rais, huenda kuna mipango ambayo yeye kama rais wa nchi ameshaipanga kwa ajili ya uendeshaji wa biashara kwa kiasi hicho. Kwa sababu gani? Benki zile tozo ndio maendeleo yao. Sasa kama serikali inasema kwamba hakuna kutoa tozo, maana yake huenda kuna fungu serikali linaondoa kwenye ile benki katika matumizi yao ya fedha. Sasa benki inajikuta haipati hasara. Kwa hiyo upo uwezekano wa kufanya hayo endapo serikali au administration itakaa na kuangalia namna ya uendeshaji wa shughuli zile za kibenki.
Sawa. Bwana, tuende kwenye michezo. Bwana Kapero, unasemaje? Tuende kwenye michezo. Au Yanga watakimbia hapa?
Wameanza
Yanga watakuwepo kweli?
jamaa anawasha pikipiki. Wameanza jamaa anawasha pikipiki.
Bwana Fadu wawapa 5 nyota Simba. Sawa bwana, imeandikwa hivyo, lakini pia nimeona 32 bora hatua iliyotinga Simba katika kombe la FA baada ya ushindi wa juzi. Nimeona pia hapo kuna za kimataifa za kutosha kabisa, Barcelona yatakata La Liga. Bwana, Simba moto umewaka kweli kweli.
Sio swala la kuuliza. Ni wewe uliwahi kuniuliza hapa na nikakwambia kwamba hii Simba hii itatisha. Wakati ule tulisema wanajitafuta. Pamoja na kwamba kocha bado anasema wanajitafuta, ila mimi kwa kukosa uelewa wangu naona Simba wameshajipa.